Karibu sana kwenye kahawa. Kahawa ya leo tuko Mwanza. Mwanza ni sehemu nzuri sana, nimezunguka maeneo tofauti, nimeiona. Na naamini kabisa kabisa kwamba hata wewe uliyewahi kufika Mwanza au ambaye bado hujawahi kufika Mwanza, karibu sana ili tuweze kuendelea kujifunza kutoka kwa watu wengine. Na kwa sababu ninapenda kutembea, kila sehemu ninayokwenda huwa natafuta kahawa. Kahawa inanisaidia kuweza kuamsha akili yangu na kunipa kitu kikubwa na kizuri cha kuweza kuzungumza na wewe. Pia nimejisikia na nimetamani tu kuzungumzia jinsi ambavyo uwezo wako wa kuyakabili mazingira unavyoweza kukupelekea kwenye mafanikio. Watu wengi tumefungwa katika mfumo na hatuko tayari kuweza kupambana kutoka nje ya mfumo. Tunaamini kabisa kwamba kile tulichokifundishwa shuleni au tulichokifundishwa kwa wazazi wetu ndicho hicho ambacho tunatakiwa tukiishi. Lakini tunasahau kwamba maisha yanabadilika kulingana na nyakati, na jinsi nyakati zinavyobadilika, changamoto zinabadilika na kuongezeka. Lakini pia huwa njia mbalimbali za suluhisho huwa zinajitokeza. Unawezaje kuwa na uwezo wa kufikiria kisha ukafanyia kazi mambo unayofikiria, na zaidi kuwa tayari kuachana na dhana ya kuwa kwenye mfumo, pengine mfumo rasmi ambao umekuwa nao, kwenda pengine kwenye mfumo usio rasmi ambao unaweza kukubadilishia maisha yako. Au hata kama ni mfumo rasmi, unawezaje kuubadilisha, kuupa ubora zaidi na kuhakikisha kabisa kama mfumo huo unabadilisha maisha yako. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujifunze na tuendelee kujifunza sana. So kahawa inatamani tukukumbusha kwamba kwa chochote kile ambacho unakifanya, hakikisha unaangalia jinsi gani ambavyo utaweza kuyabadilisha maisha yako, na utabadilisha tu pale ambako utaweza kugundua madhara ambayo mfumo rasmi umeyaweka kwako na jinsi ambavyo atakupa suluhisho ili kuweza kutimiza ndoto zako. Karibu sana.